Kwa jina naitwa Lauden Mlemelwa Mwampashi, mkazi wa Itumba, ambayo kwa jumla sasa umri wangu ni kama 89. Mwenge umeleta mambo makubwa sana mengi ambayo kweli mengine tukiwa tumejificha. Kwanza tunamshukuru Mwalimu Nyerere alivyogundua kutengeneza chombo kama hicho. Maana kinafichua, kama wewe msijui kama mvivu kinakufichua. Kama ulikuwa mlevi kinakufichua. Kama ulikuwa unajificha mapangoni kinakufichua. Tunashukuru sana baba Mwalimu Nyerere alichobuni kitu kama hicho. Na kila wilaya sasa kila siku hizi imekaa na kusikiliza mwenge, na unapokuja watu wanafurahia kweli, kwa sababu unakuja kuhimiza mambo ya maendeleo.
Jina anaitwa Anania Feston Mtawa, ni mkazi wa kijiji cha Itumba, kitongoji cha Kibanje. Swala la mwenge lina umuhimu wa kuweza kuleta maendeleo ndani ya halmashauri husika. Nafikiri tu kwanza itasaidia kuweza kutangaza mkoa wetu wa Songwe, na ukizingatia ni mkoa mpya, haujafahamika fahamika sana. Kwa hiyo mwenge utakapokuja hapa kuweza kuwashwa mkoa wa Songwe, naamini utakuwa na viongozi wa kitaifa wengi tu watakuja kuushuhudia mkoa wa Songwe jinsi ulivyo na kuweza kuutangaza zaidi na kuupa sifa mkoa wa Songwe. Mwambie Rais ni kwamba tunamshukuru kwa kuteua mkoa wa Songwe kuja kuwashwa mwenge katika mkoa wetu wa Songwe na kuweza kukimbizwa ndani ya wilaya za mkoa wa Songwe.
Ndugu wananchi, mkoa wa Songwe unajiandaa kupokea mgeni mwenge kwa kuuwasha rasmi katika mkoa wetu. Niseme tu kwamba hili ni tukio moja muhimu la kihistoria ndani ya mkoa wetu mpya wa Songwe, kuwasha mwenge kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wake. Na mwenge huu utakimbizwa katika wilaya zake nne zote zenye halmashauri tano, lakini halmashauri yetu ya Ileje ikiwepo na wilaya yetu ya Ileje ikiwepo. Mwenge huu utawashwa rasmi tarehe 2 katika uwanja wa Forest Mlowo uliopo Mbozi, wilaya ya Mbozi. Na kwetu hapa wilayani tutaukimbiza na kupokea tarehe 4 mwezi wa 3 2019. Tutaupokea maeneo ya Mlale katika shule ya msingi Mlale pale. Baadaye utapita maeneo ya Itumba na kijiji cha Isongole, lakini pia utarudi kufanya mkesha wa mwenge katika uwanja wetu wa Itumba, stendi ya basi. Kwa hiyo wananchi wote tunakaribishwa katika kushuhudia tukio hili la kihistoria tarehe 2 katika uwanja wa mkoa wa Songwe Forest Mlowo. Lakini pia mahali pale pameandaliwa vizuri kibiashara. Ni fursa kwa wananchi wote na wafanya biashara, kwani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe ametenga viwanja vingi tu vya kufanyia biashara ndogo ndogo za aina yoyote ile, na ametuambia wakuu wa wilaya tumsaidie kuhamasisha wafanya biashara kwenda kuchukua viwanja kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo katika uwanja ule, ili tu kusherehesha kufanya mwenge uwe hai na mapokezi mazuri ya mwenge. Lakini siku ya tarehe 4 sasa mwenge utakapokimbizwa ndani ya wilaya yetu ya Ileje, tunakaribishwa katika viwanja vya mapokezi shule ya msingi Mlale pale kata ya Mlale, lakini pia katika mkesha wa mwenge Itumba katika uwanja wa mabasi pale Itumba. Vile vile ndugu wananchi, kama ilivyo kawaida yetu, nafahamu ambavyo huwa tunashirikiana, basi ninaomba ushirikiano wenu na upendo wenu ndio dawa ya ushindi katika shughuli hizi zote za mwenge. Ndugu wananchi, baada ya taarifa yangu hiyo rasmi ya mwenge, sasa kwa heshima na taadhima niwaombe kushiriki na kuzingatia. Mimi ninapatikana na wadau wengi, kamati mbalimbali za sherehe wanapatikana. Pale ambapo pana maswali basi tutafika tuwahoji. Tumetoa sare zetu za mwenge na tumehimiza kila mwananchi achukue sare ya mwenge kwa ajili ya kupokea mwenge kwa heshima zote.